Tarehe 24 mwezi wa 5 majira tofauti wamekamatwa watuhumiwa watatu ambao wamejihusisha na matukio ya uporaji au unyang'anyi wa kutumia nguvu na wakati mwingine kutumia mapanga. Na tarehe hiyo saa 7 mchana amekamatwa Mohamed Zuberi, jina jingine Pengo, mwenye umri wa miaka 35, ni mkazi wa Sahare, Tanga na Ngomeni kule wilaya ya Muheza. Yeye ni fundi ujenzi, na katika upekuzi nyumbani kwake amekutwa akiwa na simu aina ya Tecno CX, iPad moja aina ya Samsung, lakini pia alikamatwa mtuhumiwa mwingine kwa jina anaitwa Abdalla Jumanne au jina jingine Dallas Kutu, mwenye umri wa miaka 42, ni mkazi wa Kwanjeka. Huyu ni mvuvi. Huyu baada ya kufanyia upekuzi nyumbani kwake anakoishi eneo la Kwanjeka Geza majira ya saa 3 usiku, mtuhumiwa huyu amehusishwa na uporaji uliofanyika nyumbani kwa Mohamed Zuberi. No, akiwa na Mohamed Zuberi amekutwa akiwa na kamera moja aina ya Samsung ambayo walipora eneo la Raskazoni nyumbani kwa Saidif Tayabari mwenye umri wa miaka 52, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Raskazoni. Anaishi karibu na eneo la Panoli hoteli. Hapo aliiba flat screen aina ya Samsung inchi 52 ambayo huyu mtu amekutwa na hiyo screen aina ya Samsung inchi 52, lakini screen hii bado haijatambuliwa mwenyewe. Lakini pia majira ya saa 4 usiku, saa 4:30 alikamatwa Athumani Juma Pepea, jina jingine anafahamika kwa jina Pepea, umri wa miaka 45, ni mkazi wa Tairi 3 kule Magaoni. Kazi yake ni mwendesha bodaboda. Hilo amehusishwa na matukio mengi tu ya uporaji na wizi kwenye nyumba za watu. Lakini pia upekuzi uliendelea katika maeneo mbalimbali, na tarehe 14 mwezi wa 6 majira na nyakati tofauti, watuhumiwa wawili Samuel Julius au jina jingine maarufu Bonge mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Magunduro Mabokweni. Huyu alikamatwa akihusishwa pia na tuhuma hizo hizo za uporaji na wizi wa mali za wananchi. Na lakini pia amekutwa na pikipiki moja aina ya Boxer rangi nyekundu yenye usajili wa namba MC 489 AEK. Lakini pia ametaja baadhi ya wateja ambao wameenda kuwauzia mali ambazo wamezipora katika maeneo mbalimbali. Na alimtaja mtuhumiwa anayemsaidia katika uporaji huo na pamoja utoaji wa taarifa ili kufanikisha wizi au uporaji huo. Alimtaja kwa jina la Shabani Hussein mwenye umri wa miaka 64, ni mkazi wa Usagara. Huyu ni mlinzi. Na katika mahojiano alitaja watuhumiwa wengine wawili ambao ni madalali wa mali ambazo wanapora au wanaiba. Na wanapokuwa wamepora mali hizo wanakuwa anahifadhi, yani ni mtunzaji, anahifadhi yeye mali zile ambazo tayari wanakuwa wamezipora. Alafu ndio anatafuta wateja au madalali. Yeye amepatikana na TV flat screen aina ya Sony Bravia inchi 55. Watuhumiwa hawa ambao ni Mohamed Zuberi Pengo, yani jina maarufu Pengo, mwingine Abdalla Jumanne, jina jingine Dallas Kikutu, na Athumani Juma au jina jingine Pepea, wao tayari tumeshawafikisha mahakamani tarehe 14 kukabiliana na tuhuma zinazowakabili.
Tukio jingine ambalo ni la kusisimua leo, jana majira ya saa 2 na dakika kama 50 usiku, eneo la Kerenge wilaya ya Muheza, watu wawili ambao wamefahamika kwa jina la Shafi Juma au jina jingine Gubuku Jadeni mwenye umri wa miaka kati ya 27 hadi 30, yeye ni mkulima mkazi wa Mwanza, pamoja na Ramadhani, jina la pili haijafahamika, lakini anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 hadi 22. Yeye ni mkulima mkazi wa kitongoji cha Majengo. Walikuwa na silaha aina ya shotgun. Shotgun lakini imetengenezwa kienyeji, inatumia risasi za kisasa pamoja na risasi zingine ambazo wanaweza kazitengeneza. Hiyo bunduki imekatwa mtutu. Lakini pia kulikuwa na bisibisi moja na kisu kimoja. Walimvamia mtu mmoja anaitwa Abbas Ta au jina maarufu Ali mwenye jina jingine anaitwa Ali mwenye umri wa miaka 35, mfanyabiashara na ni mkazi wa Kerege, wilaya ya Muheza, na walifanikiwa kumpora shilingi 339,000 pale nyumbani kwake. Na alivyokuwa katika kujitetea alipiga simu polisi, na bahati nzuri polisi hao ambao walikuwa kwenye maeneo yao ya doria walifanikiwa kuwahi kwenye eneo la tukio. Lakini pia askari hao tayari walikuwa wameshapata sikia milio ya risasi ambayo hao majambazi walikuwa wanatumia. Kwa hiyo baada ya kupokea simu waliwahi eneo la tukio na wakakuta bado tukio linaendelea. Walianza kujibizana kwa risasi kati ya hao majambazi wawili na askari polisi, na walifanikiwa kuwajeruhi au watu wawili au majambazi wawili na kufanikiwa kukamata vitu vyote ambavyo walikuwa navyo pamoja na silaha hiyo ambayo nitaionyesha, na vitu vingine, mapanga, visu, pamoja na pikipiki. Ilipatikana pikipiki rangi nyeusi ambayo inaitwa Skyno Ray, ambayo namba zake za usajili bado hazijafahamika, pamoja na tochi kubwa rangi ya njano. Hizo zote zinatumika kwenye matukio usiku. Lakini kutokana na majeraha ambayo waliyapata baada ya majibizano ya risasi na askari wetu, wakati wanapelekwa hospitali bado hao watuhumiwa wote wakawa wamefariki dunia, na miili yao sasa hivi iko pale hospitali teule ya wilaya ya Muheza. Kwa hiyo katika tukio hilo tumefanikiwa kupata bunduki moja, shotgun ambayo imetengenezwa kienyeji na risasi pamoja na vifaa hivyo vya kuvunjia ambavyo tayari tunavyo. Tarehe 17, yani usiku wa kuamkia leo, majira ya saa 8 maeneo ya Chumbageni katika jiji hili la Tanga, mwananchi anaitwa Kimuna Shayo mwenye umri wa miaka 30 alifariki dunia. Amini huyu ndio jambazi mwenyewe Kimuna Shayo alifariki dunia akiwa anakimbizwa hospitali ya Rufaa Bombo baada ya kushambuliwa na wananchi ambao tayari walikuwa wameshajichukulia sheria mkononi. Baada ya kuwa ameingia kwenye nyumba kwa nia ya kutaka kutenda kosa. Nia yake ilikuwa ni kuiba au kufanya kitu chochote kinyume cha sheria, lakini wananchi walivyobaini hivyo ndio wakamshambulia na kusababisha kifo chake. Kwa hiyo mwili wa marehemu kwa hospitali ya Rufaa Bombo ukisubiri uchunguzi wa daktari. Nitoe wito sasa kwa wananchi. Kwanza niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga, kwa muda mrefu sana wameendelea kutupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba Tanga yetu inakuwa salama. Kwa hiyo niwaombe na nizidi kuwasisitiza tu kwamba waendelee kutupa ushirikiano sisi jeshi la polisi, lakini waendelee Toa ushirikiano hata kwa watu ambao wanao karibu, ili waache vitendo vya ujambazi, wizi na uhalifu wa namna zingine zozote. Watafute njia sahihi. Wale wote ambao wanaona kwamba njia yao ya kupata kipato ni kwenda kwenye nyumba za watu na kuiba au kuvamia watu na kuwapora, basi waache tabia hiyo, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi ni kazi na wajibu wetu kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa salama. Kwa hiyo mtu yeyote anayetishia amani na usalama wa eneo letu tutahakikisha kwamba hatatoka salama. Na niwatangazie tu majambazi wote, wezi wote, wahalifu wote, Tanga sio mahala salama kwao. Kwa hiyo kama wana plani kufanya uhalifu kwenye eneo la Tanga, ni bora waache, kwa sababu hawataondoka salama. Kama hawa ambao wamejaribu kupora leo hawakuwa salama, matokeo yake wameacha familia zao zinateseka. Na wengine pia ambao wanajaribu kwa namna nyingine yoyote, kama hawa ambao wameiba vitu vya watu tayari tunao, na tunaendelea kutafuta mtandao wote, na tutahakikisha kwamba mtandao wote unakuwa mikononi mwetu na sheria itachukua nafasi yake.